Haya, leo tupo hapa kwa jambo kubwa na la kipekee sana, kuhitimisha promotion yetu ya Twenzetu Ivory Coast KVIP. Promotion hii imekwenda kwa takriban wiki 8. Tulikuwa kwenye ushirikiano mkubwa na Tigo Pesa tokea mwanzo mpaka mwisho. Katika promotion hii Watanzania 6 walipata fursa ya kwenda kutazama michuano ya AFCON pale Ivory Coast katika mechi za Taifa Stars. Kuna Watanzania walienda kutazama mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco, kuna Watanzania walienda kutazama mechi ya Tanzania dhidi ya Zambia katika jiji la San Pedro. Na vile vile ukiachana na wale waliojishindia tiketi ya KVIP, na vile vile kuna washindi wa TV ambao walikuwa wanatoka kila wiki kwa wiki zote 8. Leo tunafurahia sana kuwa hapa tukihitimisha promotion hii, tukimtangaza mshindi wetu wa 16 wa Smart TV ya nchi 70, nikimaanisha kwamba kuna washindi 15 wengine walijishindia Smart TV ya nchi 70, na hao walikuwa wanatangazwa washindi wawili kila wiki. Na nipo hapa na ndugu yangu yeye atajitambulisha na atajielezea jinsi alivyojisikia furaha kuwa hapa, na vile vile hii TV ya Smart TV inaambatana na kingamuzi cha DStv ambacho kimelipiwa mwezi mzima bure kabisa. Kwa hiyo anajishindia screen kubwa kama hii ya inchi 70, na vile vile anaenda kuangalia DStv mwezi mzima bure, akipata burudani mbalimbali, na hakika promotion hii imeacha alama kubwa sana kwa Watanzania wote kwa ujumla. Betika tunaendelea kufanya mambo makubwa, na nawaahidi kwamba tunapofunga hii promotion ya Twenzetu Ivory Coast KVIP, baada tu ya siku chache tutakuja na jambo lingine kubwa. Yaani ni kata mti panda mti. Jinsi siku zinavyoenda ndio jinsi siku tunavyoendelea sisi kufanya vitu vikubwa zaidi, na vile vile baada ya muda unavyoenda nyinyi wenyewe mtakubali na mtashuhudia kwamba Betika ndo kampuni kubwa na ndo kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri hapa Tanzania. Nipo sasa na bingwa wangu hapa. Bingwa, jitambulishe, jina lako ni nani, unatokea wapi, unajishughulisha na nini, na vile vile unajisikiaje kuwa hapa makao makuu ya Betika umekuja kupokea Smart TV yako ya inchi 70?
Kwa jina naitwa Octavian Laurent, natokea mkoa wa Morogoro. Natokea mkoa wa Morogoro, sehemu moja kunaitwa Mlale. Kazi yangu ni ufundi simu. Na pia nashukuru sana kupokea hizi zawadi kwamba najisikia faraja sana kwenye moyo wangu. Japo wapo wengi walionikatisha tamaa, japo hii ni habari ya uongo, la leo nimekuja kujithibitishia kwamba ni vitu vya ukweli, na jitahidi kuhamasisha Watanzania wote na watu wanaozunguka na wanijua kwamba jitahidi sana kubeti kwamba hivi vitu ni vya ukweli, kwamba sio uongo, na siku zote wala kampuni sio ya uongo. Nimeamini kwamba leo.
Umeanza lini kutumia mtandao wa Tigo?
Kiukweli Tigo Pesa kwa Tigo mimi nimeanza kutumia muda, na maana toka nilipoanza kutumia kwa simu, nilipoanza kutumia simu. Na muda mwingi nipo na Tigo, ila mitandao mingine mara chache sana, ila kwa wenye Tigo siweza kuacha.
Aha, na vile vile baada ya kusikia promotion hii sasa mtandao wako pendwa wa Tigo umeungana na Betika na wamefanikiwa kukupa TV hii ya Smart TV inchi 70. Unawaambiaje watu kuhusiana na kampuni hizi mbili?
Hizi kampuni ni bora sana kwa sababu ukiangalia uzuri kwamba ukibeti, ukishabeti tayari unaingia kwenye promotion, afu uzuri kifahamu kikako ukishawini unakula kwa, na maana unajishindia vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa kuna kushinda kwenye mikeka, unashinda kwenye TV. Kiukweli nimefarijika sana.
Wewe unajishughulisha na nini Morogoro?
Morogoro mimi kazi yangu natengeneza simu, redio
Unatengeneza simu na redio. Aha, una TV pale unapoishi?
Kwa TV natengenezaga tu za wenzangu, la kwa TV mimi sina.
Haumiliki TV?
Na mimi similiki TV, bado sijaweza kununua TV.
Sasa nyumbani unaangalia gani?
Najua siku zote unaweza ukaa na tengeneza kitu afu mwenyewe unakuwa so kawaida kwa daktari hawezi kujitibu kwa mdogo mdogo tu.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo ndo kama hivi Mungu naye kaniona watu, unajua Tanzania nzima watu wangapi afu nikuja kushinda mimi kwao. Mungu naye kaamua kuangalia maamuzi yangu nitakayokuja baadaye kawahi kuweza kunipokea.
Smart TV inchi 70 na kingamuzi cha DStv kilicholipiwa bure kabisa, kifurushi cha mwezi mzima. Unapatiwa wewe, unarudi nazo sasa Morogoro. Pale watu wa Morogoro wale wenzako ambao walikuwa hawaamini ushindi wako, wewe unawapa ujumbe gani kuhusiana na swala hili, na vile vile unawaambiaje wale watu wote ambao hadi sasa hawajawahi kutumia Betika?
Kwa hapo yaani kwa mfano wangu mie, kwa ukishaniona watu wengi watawajitahidi sana kuweza kuingia kwenye mfumo, kwa sababu watu wengi wakuwa waamini kwamba kunaweza kukashinda hii TV na kingamuzi. Watu wengi wakuwa wanakuwa hawaamini, na pia hata juzi nilipopigiwa simu watu wengi walikuwa wananikatisha moyo kwamba sio kweli, sio kweli, lakini mimi kwa moyo nikasema hii sio, yaani hii kweli, kwa sababu ukiangalia namba ya kampuni, ukipiga simu namba ya kampuni, kwa hiyo hii ni uhakika. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza kupata maelekezo moja kwa moja, nikaamua kufuatilia sasa hivi.
Aha. Bwana bingwa, hongera sana na niwaambie Watanzania wote kwamba kama wewe bado huamini, utaendelea kushuhudia mabingwa wakijinyakulia zawadi mbali mbali kupitia kampuni namba moja ya michezo ya kubashiri Tanzania. Betika ndo inaendelea kuongoza katika sekta hii ya michezo ya kubashiri na tuendelea kutoa bonus bora na promotion bora kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo ili uweze kuenjoy matunda ya Betika, piga nyota 149 nyota 16 alama ya reli au zama www.betika.co.tz. Bashiri kwenye mechi za kila siku ili mambo mazuri yaweze kuja kwa upande wako. Betika, twende kibingwa.
Semeni kibingwa.
Kibingwa.
Kibingwa. Betika
Tupige picha na kingamuzi. Hivi hivi.